Ambayo yamelenga kuonyesha mikakati ya wizara. Kama ambavyo nimesema, wizara yetu ina mengi na wizara hii haitakuwa na jambo dogo, kila jambo ni kubwa. Na sisi tuliposema kwamba Mheshimiwa Rais alipotuagiza kuhakikisha tunatafuta vijana wenye uwezo, maana yake hatukuishia kwenye sanaa peke yake. Tunakwenda kwenye sanaa, lakini pia tunakwenda kwenye michezo. Na hivi karibuni tutazindua mpango mkakati wa kwenda kusaka vipaji vya vijana mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, katika sanaa, lakini pia katika mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine mbalimbali. Kwa hiyo vijana wajiandae. Wizara inajipanga ili kwenda kutoa tafsiri fasaha ya neno mtaa. Baada ya hapo tutajipanga zaidi kutengeneza miundombinu na kuandaa vifaa ambavyo vitakwenda kusaidia katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Lakini pia serikali imejipanga kama ambavyo swali umeuliza. Rais wetu amesema anataka kuona mapinduzi katika sekta ya michezo. Na kwa kuliona hilo alituagiza sisi wizara tukae pamoja na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tunaandaa mazingira ya shule maalum ambazo tunaziita Sports Academy takriban 56. Kwa hiyo mchakato wa kuziteua shule hizi umekamilika. Hatua iliyobaki sasa ni utekelezaji wa namna gani tunakwenda kuboresha miundombinu ya shule hizi katika maeneo ya michezo. Uboreshaji wa miundombinu ya shule hizi maana yake itawajumuisha vijana wadogo wa kuanzia umri wa vijana wanaokwenda kuanza darasa la kwanza mpaka la saba, vijana wa umri kuanzia darasa la saba na kuendelea sekondari, ili sasa tuweze kufanikisha kupata vijana ambao watakwenda kutibu ndoto na kiu ya Watanzania ya kuwa na timu bora za taifa zitakazoshiriki katika mashindano mbalimbali, sio kuwa washiriki bali kuwa washindi katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wizara